Huu mradi huu ambao tumeleta hapa ni mradi wenu, kwa sababu umejengwa hapa kwenu na sio kijiji kingine wala wapi. Kwa hiyo tunachowaomba muutunze kama mnavyojitunza nyinyi, muutunze, muupende, ili na wenyewe uwapende na uwatunze. Mkiutunza vizuri utawasaidia katika kupata kipato ambacho kitawasaidia kuacha kufanya kazi shughuli zinazoharibu mazingira kama uchomaji wa mkaa. Kwa hiyo mkifanya vizuri huku, lengo la hii miradi ni kusaidia katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mnapopata kipato, mkiacha kufanya shughuli kama kukatakata miti ovyo, kuchoma mamkaa yale, ule ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mkiwa na pesa zenu, mtatengeneza yale majiko ya kisasa, majiko banifu yanatumia kuni kidogo au mkaa kidogo, na wengine wataweza kununua mitungi ya gesi katika jitihada kubwa ya kutunza mazingira. Naomba niwapongeze viongozi na wananchi kwa ujumla wa kijiji hiki kwa sababu miradi yote ambayo iko kwenye kijiji hiki cha Mguda ni kama imekamilika.
Nitumie fursa hii kurudia kutoa salamu za kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ukweli rais wetu amekuwa ni rais wa vitendo, kwa sababu mpango wa mradi huu wa EBBAR umekwenda kuwa mkombozi mkubwa sana katika kata yetu ya Kiloleli. Si hapa tu Muguda, lakini iko miradi ambayo tumeiona, kuna bwawa kubwa pale Kiloleli ambalo kuna fedha nyingi zimewekezwa zaidi ya milioni 250.